Kwa siku ya leo sio siku ya mashemeji, ni siku ya Mathare United Slum Boys Greatness Within dhidi ya Bana Bengo Kakamega Homeboyz. Wapo tayari sasa wachezaji wa timu zote mbili wakiwa wanaongozwa na Pilato siku ya leo. Kamishna mchezo ikiwa anachungulia kwa kila kitu kinakwenda shwari kabisa. Wamepoteza na sare mechi ya mwisho, na leo ni siku nyingine ya kazi, lakini pia mitaani kule wanapishana kila kukicha. Mathare United amefanya badiliko moja, Steve Kimari ameanzishwa leo, atatumia mfumo wa 4-1-3-2. Kamau Guardiola alipewa jina ya Guardiola kutokana na mfumo wake wa play, style of play yake ndio imefanya akaitwa Guardiola. Aliwahi kuwa naibu mwalimu. Siku ya leo ni Badir Yasin, atasaidiwa na Samuel Kuria, Adam Juma na Evans Kiremi kama Odhiambo Luowo. Ameamini mfumo wa 4-3-3. Eston Siomengo eneo la kati, Hilary Seba, Patrick Odhiambo Luowo aliwahi kushinda taji la shirikisho akiwa na hawa hawa Kakamega Homeboyz, akaondoka, lakini sasa amerudi tena nyumbani. Inaanzwa nje, Steve Kimari amelala kazini. Henry Omolo sasa counter attack, beki ni moja tu. Henry Omolo kwake Josephat Lopaga, Lopaga Josephat, oh, alitaka kumtafuta tena Henry Omolo, clear cut chance, wanaipoteza Kakamega Homeboyz. Fidel Castro, ilikuwa ni 2v1, wanakosa utulivu Henry Omolo na mwenzake Josephat Lopaga, labda angeliachilia pale kwa pale, lakini alikuwa on time kabisa. Fidel Castro, good defending ameifanya. Wanaipata Brian Uhuru sasa, lakini inakatwa na Boniface Kajos. Seba tafuta Seba kwake Mudavadi, nairudisha ndani nje, jaribu kuunganisha, no! Mekula nguzo mara mbili. Roger Sauma wameletwa Roger Sauma, mpira ukala nguzo mara mbili bwana, hata mwenyewe hakuamini, lakini ilifanywa kazi bora na Mudavadi. Good cut back, good positioning Roger Sauma ambaye alifanya, lakini kichwa chake Eugene Roger Sauma takuachia pale pale, ilikuwa mbali. Denga Elias Yeche naigeuza pembeni kwake Musa Masika Wanyama Chove, anapita John Nyawir, anaandaliwa pass na ileta ndani huko, ameitia mwenyewe kwenye nyavu Eugene Okoth. Wanajifunga hapa, cross iliyoletwa na John Nyawir Jr. Wanapata utangulizi Mathare United, lakini mpira ulipigwa na kasi, haukuwa wa hatari hivyo, lakini alipougusa tu akamtoa timing Mukolwe Edwin Omapani na mpira ukaishia kwenye nyavu. Mipira migumu kwa any center back, inapigwa pembeni kwake Musa Masika Wanyama Chove, ana kwa ana na John Omondi Buba, nafika tena kwake Nyawir, inaletwa ndani Donald Ange! Donald Ange Paterne, goli lake la kwanza msimu huu. Ameyari kula kadi ya njano, ametoa jezi. Goli la thamani kwake. Vijana wa kesho wameipenda hiyo, wamekuja kuishabikia timu yao. Donald Ange Paterne amejitakasa sasa. Kama alikuwa na uchafu umemkokota, basi ameutoa. Anawapa uongozi wa ziada. Goli la thamani kwake, lakini goli la thamani kwao Mathare United kwa jumla.
Ililetwa pembeni na John Nyawir Jr. Oh, what a flight! Bonga moja la bichwa. Good header. Shughuli yake hii. Na alikuwa na ujumbe wake ameandika kwenye sare ile. He had a message. John Nyawir Jr. anaichanja tena ndani huku Paul Kinyanjui. Wana kimo lakini unashangaa vipi Paul Kinyanjui na kimo chake kifupi anaruka mbele yao na kwanza na KK akitokea Mara Sugar. Kevin Ouru wanafanya mchezo wenyewe. Machaka kwake Samuel Otieno Udaro. Samuel Otieno alitaka kuwatanguliza na mpira wake wa kwanza. Haiko mbali sana na lango lile la Mathare United. Na ilikuwa ni shida ambayo wenyewe amejiletea. Anaomba radhi, lakini Chove ndio anakuwa mchezaji wa mwisho kugusa mpira katika mchezo wa siku ya leo. Mchezo ambao unawapatia nafasi Mathare United kuweza Eugene Okoth, siku mbaya nyingine kazini, anajifunga tena msimu huu. Donald Ange ndio ambaye ameweka chuma cha pili. Sala zimetawala katika benchi la ufundi, watapata nafasi ya kupumua. Eston Sio Mengo ameiongoza timu yake kipindi cha pili, lakini kwa Mathare United wanapata ushindi wao wa tatu msimu huu. Wamejikwamua katika silisili zilizokuwa zimewakaba za matokeo ambayo sio mazuri kwao. Baada ya sare saliza uzuri kutoka Kasarani Moi imetamatika. Mathare United mawili, Kakamega Homeboyz bila. Umekuwa nami beki asiyepitika Ali Salim. Till next time, go.